Yo, what's up? Naitwa Focus na hii FocusBar TV. So leo tuko Bamburi. Tuko mahali ingine ya maana hivi. Tutakupea story kidogo baadaye baadaye, alafu utajua kwa nini tuko hapa. Lakini kwa sasa nataka mwanangu wa nguvu hapa ajitambulishe, alafu nitakuelezea. Kuna story ambayo wewe hautakiwi kuikosa kwa sababu ukiikosa utachekwa na sitaki uchekwe. Unaitwa nani bro? Watambulishe watu kwa sababu mimi nakutambua na kufahamu, lakini watu hawajakutambua na hawakujui.
Ndio, ndio, ndio. Asante. My name is Mandela. I believe I am not new in this Focus TV. As I said, my name is Mandela and I am one of the managers of this magnificent hotel called Queen's Court Hotel. Na Queen's Court Hotel iko Utange, On slightly on the outskirts of Bamburi.
Utange. Bamburi.
Tuko Utange along the old Mombasa Malindi Road, hapo karibu na Solian Estate.
Naam.
Ndio.
Nilikuambia kwamba nitakuelezea story behind hii story. Kwa sababu gani? Kuna siku nilitaka kufanya kitu cha maana, kitu cha nguvu. Na nikajaribu kuangalia mtaani. By the way, mimi mtaani Bamburi siku zote. So nikajaribu kuangalia kitu mahali ambapo naweza fanya kitu cha maana mtaani huku kwa bei nafuu, lakini ile sehemu ambayo a close friend of mine alinirefer ilikuwa Queen's Court Hotel. Sikutaka mimi kama mimi ni faidi tu uzuri ama utamu peke yangu, ndio maana nikaona kama nikishare na wewe si mbaya. Lakini ile siku nikifika hapa, yule mtu ambaye alinishika mkono na kunielekeza na kuniambia mambo ambayo yanapeanwa hapa ni mzito mwenyewe hapa. Ndio nilitaka pia nawe kidogo upate uhondo wa mambo ambayo yako hapa. Hebu kwanza nataka nifahamu Queen's Court Hotel, eh? Ni nini mnatoa tofauti na competition hapa area?
Ndio. Kwanza sisi kwanza huwa tunafurahi sana kuwa host, eh? Manake you're one of the team or you're one of the groups that really assist us in creating awareness, eh? And sharing our name outside there. Eh? And just to answer your question, our core business here is on accommodation and conferences. Eh? That is what we major on here at Queen's Court Hotel.
Conferences na
Conferences and accommodation. Ukiangalia hoteli yetu vile iko, what makes us stand out from other hotels is kwanza how the hotel is itself. Eh? The hotel is very beautiful in terms of how it was structured. Eh? Maridadi kabisa. And that is one of the things that makes us stand out of other hotels. Our accommodation side has 52 rooms. We have 52 fully furnished rooms.
52 rooms.
Very excellent.
Ndani.
Wi-Fi, smart TVs, hot showers, ACs, all these things you can find in our
Kwa hivyo watu ambao kwa hivyo watu kutoka kwa makampuni ambao wanataka kwenda ma team building nini, hapa ni mahali ambapo mnaweza mkawa host Kwa hata kama kwa wiki moja, kwa weekend, vizuri kabisa.
Kabisa. Kabisa. Yes. That is on the side of accommodation. Ukija upande huu, on my left here tuko na conference halls. Our conference halls can accommodate up to 90 people.
90 people.
Or 100, depending on the setup that a client would prefer. We can host up to 100 pax. Eh? Na hiyo sasa iko na kwa ukiangalia kwa upande wa conference tume divide into three forms. Eh? There is a brief meeting or breakfast meeting which goes for about 4 hours to 5 hours, ambayo hiyo iko na breakfast ya saa 4, ambayo hiyo tunalipisha 1500 per person. Ukija kwa the second form inaitwa half day conference, iko na 10 o'clock tea na iko na lunch buffet which we charge 2500 for one person. All right? Na ukiangalia ya mwisho ni a full day conference which we charge, we give a rate of 3000 shillings. Eh? It has 10 o'clock tea, lunch buffet and 4 o'clock tea. Hiyo sasa ni ya full day.
Hiyo Full day.
Na hizi zote tatu inakuja na stationery kwa conference, inakuja na maji kwa conference, inakuja na PA system kwa conference na inakuja na projector on request, of which a projector is charged separately, eh? But kama wewe ni client na unahitaji hiyo, unapata.
So those two are our core businesses here at Queens Court Hotel.
Hizo ndo mnafanya.
Yes.
Naam. Unaweza kuwa unaangalia labda uko Nairobi pale na hauna, umesikia kwamba Mombasa kuna mahoteli mengi lakini hauna taarifa na hoteli hii hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kitu cha kwanza ambacho wanakuhakikishia ni bei ambazo ziko pocket friendly, bei nzuri na huduma safi, huduma zile unapata huduma za ki 5 star, unapata na kila kitu kwa kiwango kile cha juu, lakini bei maridadi.
Ndio. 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 Bei iko maridadi, bei chini. Yeah, bei maridadi kabisa.
Aha. Alafu kuna wale unajua siku hizi utalii siku hizi ni wa ndani zaidi, eh?
Ndio, ndio.
Siku hizi watu hawatusubiri tena wazungu watokee watokee watokee.
Kweli.
Watalii wa Nairobi, Mombasa siku wamekuwa wengi. Vipi yule mtu mwenye anataka kuja amepiga weekend chake na amejipanga kwamba hii weekend wacha niende zangu Mombasa, package yao inakaaje kaje ya watu? Labda anataka kuja na familia, kuja apige weekend hivi narudi.
Ukiangalia Tuko na packages tofauti tofauti, eh? Tuko na packages za corporate clients na tuko na package za families, eh?
Okay.
Wale ambao wanakuja for holidays. Ukiangalia mostly, for those who come for holidays mostly inakuanga ni wakati wa high season or peak season, of which package yao inakuwa tofauti kidogo.
Oh.
Lakini kama saa hii, which we are still approaching on the peak season, bei ama hiyo package yao bado iko constant, haija change.
Oh, okay.
Bado bei iko nafuu, of which tunapeana na 4000 shillings per person.
Iko nafuu.
That is bed and breakfast, eh.
Beda, aha.
Wakikuwa wawili hiyo ni 5000 shillings, that is bed and breakfast for two people.
Aha.
Alright?
Ah, hiyo.
Alafu kwa familia ambao labda wanakuja na watoto, they can either take an extra room or we can provide what we call baby cots in the rooms, of which sasa unapata room moja, tunapeana baby cot ambayo wazazi wanashare, wanalala kwa kitanda, mtoto analala kwa baby cot, ambayo hiyo tuna provide upon request.
Okay.
All right, all that now comes at a different package, eh?
Okay.
Of which unaweza kupata ni around 6,000 shillings, bed and breakfast for all of them.
Aha. Okay.
Ndio,
Bas. Unasubiria nini? Kama uko Nairobi na umepanga kuja Mombasa kipindi hichi kinachofuata ama mwezi unaokuja umepanga kitu kama hicho, mahali pekee kwa kufikia ni Queens Court Hotel.
ndio,
Fanya kama unaenda Utange hivi, kuja tu Bamburi, fanya kama unaenda Utange, kipita tu Wema Center on your right.
ndio.
Alafu hapa utakuwa umefika nyumbani, kila kitu chema unachokitaka kiko hapa hapa.
Utapata, ndio.
Hata maji ya moto utapata hapa hapa.
Tumeongelea core businesses mbili, accommodation na conference, eh?
By the way,
Lakini ukiangalia upande huu mahali hapa tumetulia, kuna mandhari safi upande wa bar na restaurant. That is also a business that we are fully involved.
ambao pia mnafanya bar and restaurant.
All right, bar and restaurant, of which the bar itself si ati ni ya residents peke yake, tuna accept pia watu kutoka nje. Wewe unaweza kuja, ndio, inakubaliwa.
Oh, so mtu mwingine anaweza kutoka nje huko kidogo akuja hapa mida fulani baada ya kazi, anataka kidogo kutulia, kupunga punga upepo kidogo, huko na meza vizuri.
The bar and the restaurant is not, ndio, unakuja, ndio, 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 ndio.
Naam.
Na sana sana upande huu wa bar na restaurant, tunakaribisha sana hizi tunaita group parties.
Oh, group parties.
Group parties, yeah? Let's say for example wewe uko na shughuli yako kidogo unataka kuienjoy nje, sio nyumbani ama ndani kwako. Tuna welcome sana hizo groups kama hizo, of which it could be a birthday, it could be, ndio, ndio,
Okay. Oh, so mtu akiwa na bashi yake anaweza akakuja mahali hapa, anafanya mambo yake hapa vizuri maridadi.
ndio, ndio, na tunakutengenezea kama ni buffet unataka ama ni nini, ama umekuja na mbuzi yako vile wewe unataka, tunakutengenezea, tunakufanyia costing yako maridadi, una enjoy, una enjoy.
Na mnachoma mbuzi Wow. Wow.
Ndio.
Wow. Unasubiria nini? Unasubiria nini? Hapa ndo mahali wewe unatakiwa kufika Queens Court Hotel. Kwanza fika, jionee, ndio usifikiri eti sisi tunachocha.
Ndio,
Hatuchochi kwa sababu sisi tunaongea ukweli. Siku zote sisi tunasema tukikwambia si tushafika hapo, tulikuwepo, tukajishuhudia na tukaridhisha nafsi zetu kwamba ukweli ni kwamba ubora upo na unatakiwa kufika mahali kama hapa.
ndio.
Hiyo ni vizuri. Anything ambayo ungetaka kuambia labda watazamaji ama potential customers ambao wako hapo nje, watu wa Mombasa hata Nairobi?
Na kile kitu ningependa kuongezea tu kwa ufupi ni wale ambao wamezoea kusikia tu Queens Court, Queens Court, Queens Court. Ni wakati sasa uje wewe mwenyewe ushuhudie na upate kuexperience zile services sisi tunazo offer.
Kama ni accommodation ama ni conferences ama ni upande huu wa bar and restaurant, eh? It's high time for you now to come and experience rather than just waiting to hear each and every time, eh? You could look us up on our social media pages. That is Instagram, Facebook, Twitter. Zote tuko pale. I believe mutapata hizi names pale kwa YouTube channel ya Focus TV. Na you can check us out, you can engage us. Kama iko swali yoyote unaweza kutu DM na utapata response yako in no time, so that if it's something you're planning, una plan ukiwa uko na hakikisho kwamba Queens Court is there for you. Otherwise nimeshukuru sana na nimefurahi sana kwa interview hii.
Karibu siku zote. Karibu siku zote.
Asante. Thank you so much.
Karibu siku zote. Na sisi pia tunashukuru sana.
Asante. Ndio, karibuni sana.
Queens Court kwetu sisi FocusBar, Queens Court ni nyumbani.
Asante.